Yona 4. Lakini lilimuudhi Yona mno, naye alikuwa na hasira sana. Na akaomba kwa Yehova na kusema, nakuomba, Ee Yehova, hivi sivyo nilivyonena nilipokuwa bado katika nchi yangu? Kwa hivyo nilitorokea Tarshishi kabla, kwa sababu nilijua kwamba wewe ni Mungu wa neema na mwenye huruma, asiyekasirika haraka na wa rehema kubwa, na wewe unagairi maovu. Kwa hivyo sasa, Ee Yehova, chukua na kusihi uhai wangu kutoka kwangu, kwa sababu ni heri nikufe kuliko kuishi. Kisha Yehova akasema, Je, unafanya vizuri kukasirika? Hivyo Yona akatoka nje ya mji na kuketi katika upande wa mashariki wa mji, na huko akajitengenezea kibanda na akaketi chini yake katika kivuli, mpaka aweze kuona kile kingefanyikia mji huo. Naye Yehova Mungu akatayarisha mtango na akaufanya ukuje juu yake Yona, ili uweze kuwa kivuli juu ya kichwa chake na kumwokoa kutoka katika huzuni yake. Kwa hivyo Yona akawa na furaha sana juu ya ule mtango. Lakini Mungu akatayarisha buu siku iliyofuata wakati kulipopambazuka, nalo likaula ule mtango hadi ukanyauka. Na hivyo ikatimia wakati jua lilipopanda kwamba Mungu akautayarisha upepo mkali wa mashariki, na jua likapiga kichwa chake Yona kiasi kwamba alizimia, naye akatamani afe. Na akasema, ni heri mimi nife kuliko niishi. Mungu akasema kwa Yona, Je, unafanya vizuri kukasirika kwa sababu ya mtango? Na yeye akasema, naam, nafanya vizuri kukasirika hata mpaka kufa. Kisha Yehova akasema, umeuonea mtango huruma, ambao hujafanyia kazi wala kuukuza, ambao ulimea kwa usiku mmoja na kufa kwa usiku mmoja. Nami sipaswi kuonea Ninawi huruma, mji ule mkuu ulio na zaidi ya watu 120,000 ndani yake, ambao hawawezi kutambua kati ya mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, na pia mifugo wengi. Muumba aonyesha hisia zake za kweli kwa binadamu. Mazungumzo haya kati ya Yehova Mungu na Yona bila shaka ni onyesho la hisia za kweli za Muumba juu ya binadamu. Kwa upande mmoja, yanafahamisha watu kuhusu ufahamu wa Muumba wa asili yote yaliyo katika amri yake. Kama vile Yehova Mungu alivyosema, nami sipaswi kuonea Ninawi huruma, mji ule mkuu ulio na zaidi ya watu 120,000 ndani yake, ambao hawawezi kutambua kati ya mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, na pia mifugo wengi. Kwa maneno mengine, ufahamu wa Ninawi na Mungu haukuwa hata karibu na ule wa laana. Hakujua tu idadi ya viumbe vilivyo hai ndani ya mji, wakiwemo watu na mifugo, bali alijua pia ni wangapi wasingeweza kutambua kati ya mikono yao ya kulia na kushoto. Yaani, ni watoto na vijana wangapi walikuwepo. Hii ni ithibati thabiti ya ufahamu bora kuhusu mwanadamu.
Kwa upande mwingine, mazungumzo haya yanafahamisha watu kuhusu mtazamo wa Muumba kwa binadamu, ambako ni kusema kwamba uzito wa binadamu katika moyo wa Muumba. Ni vile tu Yehova Mungu alivyosema, umeuonea mtango huruma ambao hujafanyia kazi wala kuukuza, ambao ulimea kwa usiku mmoja na kufa kwa usiku mmoja. Nami sipaswi kuonea Ninawi huruma, mji ule mkuu? Haya ndiyo maneno ya Yehova Mungu kuhusu lawama kwa Yona, lakini yote ni kweli. Ingawaje Yona alikuwa ameaminiwa kutangaza matamshi ya Yehova Mungu kwa watu wa Ninawi, hakuelewa nia za Yehova Mungu, wala hakuelewa wasiwasi na matarajio yake kwa watu wa mji huu. Kupitia kwa kemeo hili, Mungu alinuia kumwambia kwamba binadamu ulikuwa zao la mikono yake mwenyewe, na kwamba Mungu alikuwa ametia jitihada za dhati kwa kila mtu. Kila mtu alisheheni matumaini ya Mungu. Kila mtu alifurahia ruzuku ya maisha ya Mungu. Kwa kila mtu, Mungu alikuwa amelipia gharama ya dhati. Kemeo hili lilimfahamisha Yona kwamba Mungu aliufurahia binadamu, kazi ya mikono yake mwenyewe, kama vile tu ambavyo Yona mwenyewe aliufurahia mtango. Mungu kwa vyovyote vile asingewaacha kwa urahisi kabla ya ule muda wa mwisho unaowezekana. Vilevile, kulikuwa na watoto wengi na mifugo isiyo na hatia ndani ya mji. Wakati wa kushughulikia mazao haya machanga na yasiyojua uumbaji wa Mungu, ambayo yasingeweza hata kutofautisha mikono yao ya kulia na ile ya kushoto, Mungu hakuweza kamwe kukomesha maisha yao na kuamua matokeo yao kwa njia ya haraka hivyo. Mungu alitumai kuwaona wakikua. Alitumai kwamba wasingetembea njia ile ile kama wakubwa wao, kwamba wasingeweza kusikia tena onyo la Yehova Mungu, na kwamba wangeshuhudia mambo ya kale ya Ninawi. Na hata zaidi, Mungu alitumai kuona Ninawi baada ya kuweza kutubu, kuuona mstakabali wa Ninawi kufuatia kutubu kwake, na muhimu zaidi, kuiona Ninawi ikiishi katika huruma za Mungu kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo, kwa macho ya Mungu, yale mazao ya uumbaji wake ambayo hayangeweza kutofautisha mikono yao ya kulia na kushoto yalikuwa mstakabali wa Ninawi. Wangeweza kubeba na kusimulia hadithi ya kale iliyostahili dharau, kama vile tu ambavyo wangeweza kusimulia wajibu muhimu wa kushuhudia hadithi ya kale ya Ninawi na mustakabali wake kupitia kwa mwongozo wa Yehova Mungu. Katika tangazo hili la hisia zake za kweli, Yehova Mungu aliwasilisha huruma ya Muumba kuhusu binadamu kwa uzima wake. Lilionyesha binadamu kwamba ile huruma ya Muumba si kauli tupu tu, wala si ahadi isiyotimizika. Ilikuwa na kanuni, mbinu na majukumu ya kimsingi. Yeye ni kweli na halisi, na hatumii uongo au utapeli wowote, na kwa njia hii huruma yake inawekewa binadamu katika kila wakati na enzi. Hata hivyo, hadi siku hii, mabadilishano ya mazungumzo ya Muumba na Yona ndiyo kauli moja na ya kipekee ya matamshi yanayoelezea ni kwa nini yanaonyesha huruma kwa binadamu.
Ni vipi alivyo na uvumilivu kwa binadamu na hisia zake za kweli kuhusu binadamu. Mazungumzo haya ya Yehova Mungu yenye uchache na uwazi yanaonyesha fikira zake kamili kuhusu binadamu. Ni maonyesho ya ukweli ya mtazamo wa moyo wake kwa binadamu, na ni ushahidi thabiti wa kutoa kwake kwingi kwa huruma juu ya binadamu. Huruma yake haipewi tu vizazi vya wazee wa binadamu, lakini pia imepewa wanachama wachanga zaidi wa binadamu, kama vile tu ambavyo imekuwa kuanzia kizazi kimoja hadi kingine. Ingawaje hasira ya Mungu hushushwa mara kwa mara kwenye pembe fulani na enzi fulani za binadamu, huruma ya Mungu haijawahi kusita. Kupitia kwa huruma yake, yeye huongoza na kuelekeza kizazi kimoja cha uumbaji wake hadi kingine, huruzuku na kukifaa kizazi kimoja cha uumbaji hadi kingine, kwa sababu hisia zake za kweli kwa binadamu hazitawahi kubadilika. Vile tu Yehova Mungu alivyosema, nami sipaswi kuonea Ninawi huruma. Siku zote amefurahia uumbaji wake mwenyewe. Hii ndiyo huruma ya tabia ya haki ya Muumba, na ndiyo pia upekee usio na kasoro wa Muumba.